Kwenye magazeti ya siku hii ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi naitwa Brown Jonas, nitakufahamisha habari hizo ambazo zimeandikwa kwa leo, na lakini kama kawaida tunakuwa tunakufahamisha msamiati katika magazeti ambayo kimsingi yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Na msamiati wa leo ni neno kimori. Kimori ni vazi linalovaliwa sehemu ya mbele na juu ya nguo nyingine. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo tusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno kama haya ya Kiswahili. Karibu sana, nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni OCD, polisi kitanzini, kahawa za magendo. Katika ukurasa wa pili tutaweza kusoma undani wa taarifa hii, lakini pia IGP Sirro asema mauaji ya wenza sasa tishio. Katika ukurasa wa pili imeandikwa kwa kina kabisa taarifa hii. Na la saba 6433 kurudia mtihani leo. Lakini habari nyingine ni mchungaji afariki dunia akimwombea marehemu. Katika ukurasa wa tatu taarifa hii imeandikwa kwa kina kabisa. Kwenye upande wa michezo, Masud Djuma atakiwa Yanga, lakini pia JKT Tanzania ya banwa nyumbani. Lakini habari nyingine ni daraja la kwanza wanawake yaanza kwa kishindo, na Arsenal yaipiga Fulham mkono. Katika ukurasa wa 22 inapatikana taarifa hii kwa kina kabisa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa gazeti la Daily News kubwa ni mnada wa kahawa kufanyika Kagera, wawekezaji binafsi watakiwa kwa ajili ya kuongeza ushindani. Lakini pia Muhimbili kutembelea hospitali za mikoa kwa huduma za kiafya ili kupunguza msongamano katika hospitali hiyo ya taifa. Lakini pia wanasayansi kufanyia kazi kiumbe wa majini. Ni kiumbe gani huyo? Undani wa taarifa hiyo basi unapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, baada ya ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Lyon, kocha wa Simba adai safu ya ushambuliaji inahitaji maboresho. Lakini pia kocha Masud Djuma atupiwa virago Simba. Lakini pia dabi nyingine yaibuka Arusha kati ya Arusha FC pamoja na Arusha United, ni katika kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News. Habari hizi pia zinapatikana kwa kina kabisa kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Kuna makala ambazo zinaandikwa na waandishi makini na mahiri, lakini pia kwenye magazeti haya kama ambavyo nakufahamisha kila siku huwa kuna picha ambazo zinapigwa na wapiga picha makini. Nimekufahamisha tu kwa ufupi sana vichwa vya habari. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa hayo yote ambayo mimi nimekufahamisha kwa ufupi. Usiache kusubscribe ili uwe unatazama kwa wepesi na haraka kabisa video ambazo tunakuwa tunaziweka kutoka ndani na nje ya nchi. Asante sana, nikutakie siku njema ya Jumatatu.